Hili ni pigo kubwa kwelikweli, kama hizi taarifa zitakuwa na ukweli wa 100% ndani yake kwa Harmonize, msanii wa muziki kutoka Konde Music Worldwide. Ni CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, ambapo right now anamiliki msanii mmoja tu, wasanii wengine wote wameshatoka tayari kwenye record label hiyo. Kuna hizi taarifa ambazo zinasambaa siku ya leo kwamba aliyewahi kuwa mke wake ambaye ni Sarah, raia wa Italy, ameshinda kesi yake ile ya kudai talaka. Hivyo basi kutakuwa kuna mgawanyo wa mali. Unaweza kuona ni pigo kiasi gani kwa Harmonize. Hii kesi aliifungulia hapa hapa nchini Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sarah kule kwenye Insta story alipost akaandika thanks God, akaweka emoji ya kushukuru. Sasa Juma Lokole, huyu ni mbea ambaye ni maarufu sana hapa 255 nchini Tanzania, alichapisha chapisho ambalo linasema hongera sana Sarah, akapiga makofi. Breaking news, Sarah ameshinda kesi aliyoifungua dhidi ya aliyekuwa mume wake. Unaambiwa Sarah alikuwa anafuatilia hii kesi kwa mapana. Kaka yenu si alimkana Sarah kuwa hakuwahi kumuoa, kwamba alimkana Sarah hakuwahi kumuoa, kumbe kasahau yeye ndiye alimchukulia kibali cha kuishi nchini Tanzania kama mume wake. Akaulizwa sasa unakana hujamuoa huyu Sarah, kwa hiyo hii kesi tuipeleke uhamiaji wakufungulie wao kwa ulichokifanya? Kaka yenu akakubali hapo hapo, sawa, nilimuoa. Sarah anapewa talaka yake na mahakama soon, na mali zake anapewa takriban 70%. Nyumba ya Madale aliyoweka jasho lake na baadhi ya vitu walivyochuma pamoja. Leo yatachapishwa magazeti, Insta story kama mweu. Alafu kwenye sehemu ya comment Sarah akaweka emoji ya kushukuru pamoja na hiyo ambayo unaiona. Kwa hiyo inamaanisha hizi taarifa zina ukweli wa asilimia fulani hivi ndani yake. Naweza kuona kama kweli Sarah kashinda hii kesi, basi mali za Harmonize nyingi zinaweza kwenda kwa Sarah, kwa sababu kipindi Harmonize ana date na Sarah, mtu ambaye alikuwa ana provide sana, kwa taarifa ambazo tulikuwa tunazipata huku nje, ni Sarah ndo alikuwa provider mkubwa. Na according to sheria hizi za migawanyo ya mali, kuna baadhi ya watu wanaisigi pengine eti mkiachana mkipeana talaka basi mnachukua 50-50. Mkiachana mkipeana talaka, aliyekuwa ana provide kikubwa zaidi ndo anaondoka na kikubwa zaidi. Kama wewe ulikuwa una provide kidogo zaidi, basi utaondoka na kidogo zaidi. Ngoja nikusomea article moja ambayo hii inapatikana kwenye Jamii Forums, inasema kwamba elimu ya sheria, mgawanyo wa mali kwa wanandoa wanaotalakiana. Utapata concept kitu gani hasa kinaenda kumtokea Harmonize. Ngoja nikusomee, nisikilize kwa umakini wa hali ya juu nikusomee. Elimu ya sheria, mgawanyo wa mali kwa wanandoa wanaotalakiana. Tunapoongelea wanandoa kugawana mali, tunaongelea talaka. Hakuna mgawanyo wa mali zilizotokana na ndoa bila ya kuwepo talaka. Kisheria, talaka inapotoka, hatua inayofuata ni mgawanyo wa mali na mustakabali wa watoto kama wapo, ikiwa ni pamoja na matunzo yao. Mali sio lazima yawe magari, nyumba, lakini pia hata vyombo vya ndani vikiwemo vitanda, makabati na thamani navyo ni mali kwa mujibu wa sheria. Linapokuja suala la kugawana mali, wengi hudhani mtindo unaotumika ni ule wa nusu kwa nusu, yani 50 kwa 50. Hakika huo sio mtazamo wa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 sura ya 29 iliyofanywa marekebisho mwaka 2002, bali ni mtazamo wa mtaani. Kwa hiyo jamani, mtindo unaotumika sio ule wa asilimia 50 kwa 50. Unaweza kuona sheria tajwa imeweka msingi mkuu wa mgawanyo wa mali ambao ndio hutumika katika mahakama kutoa maagizo ya kugawa mali baina ya wanandoa. Kifungu cha 54 sura ya 60A na 61 vyote vya sheria husika vimeelekeza jambo hilo. Msingi uliowekwa na sheria tajwa hapo juu ni kiwango cha mchango wa mwanandoa katika kupatikana kwa mali bishaniwa. Unaelewa vizuri? Msingi uliowekwa na sheria tajwa hapo juu ni kiwango cha mchango wa mwanandoa katika kupatikana kwa mali bishaniwa. Kwa hiyo mchango wa mwanandoa, mtu ambaye anatoa kingi ndo anaondoka na kingi. Katika swala hilo, kiwango alichochangia mwanandoa katika kupatikana kwa mali ndicho kitakachokadiriwa kuwa ndicho anachostahili kupata. Mfano, kama ni nyumba ya vyumba 6, mmoja anaweza kupata kimoja na mwingine vitano, kutegemea na mchango wa kila mmoja.
Aidha, mchango sio lazima iwe leta ni lete au shilingi kwa shilingi, bali hata kazi za nyumbani anazofanya mama au mke au baba au mume wa nyumbani ambaye hana kipato, nazo huhesabika kama mchango katika kupatikana kwa mali husika. Shauri maarufu la Hawa Mohamed dhidi ya Ali Seif la mwaka 1983 TLR na 32 linathibitisha utaratibu huo. Jamani, so unaweza kuona nimekupa kidogo hizo hints baada ya kusomea hiyo article. Nadhani unaweza ukapata kile ambacho kinaenda kutokea kwenye hili jambo la Harmonize mara baada ya Sara aliyewahi kuwa mke wake kushinda kesi hiyo. Kwa mujibu wa Juma Lokole, anadai kwamba jamaa alikuwa anamkana Sara kama sio mume wake, I mean hajawahi kumuoa, ili tu wasigawane hizo mali, lakini kumbe yeye ndo alimchukulia kibali cha kuishi hapa Tanzania kama mume wake, ili apate kibali cha kuishi hapa Tanzania na kufanya shughuli zake. Pengine ilikuwa inatakiwa ndo hivyo tena mwamba aseme yeye ndo mume wake na vitu vingine kama hivyo, I mean wafunge ndoa, na kipindi hicho mapenzi yako shatashata, so asingeweza kukataa. Lakini right now ndo hivyo tena, akawa anataka kuruka viunzi, wakamuuliza kama kweli hujawahi kumuoa, haya mambo yaliwezekanaje? Ikabidi tu accept kwamba ni kweli, ndo hivyo tena, niliwahi kumuoa na Sara ameshinda kesi yake na tutegemee mali kugawanywa. Hii inaenda kumwathiri kwa kiasi kikubwa sana Harmonize, na naamini atateteleka kiuchumi, financial lazima kidogo ashake. Wasanii hawawezi wakaweka mambo yao public hivi, hata kama atashake kiuchumi, lakini kidogo atajifanya ngangari. Pengine ndo sababu kubwa yeye kuanza kudai hela zake za miaka nyingi, I mean miaka nenda, kutoka kampuni ya mziki pamoja na wadai right now WCB Wasafi. Amekuwa akiweka machapisho mengi sana kupitia Insta story yake, lakini machapisho hayo sidhani kama yatasaidia. Kitu kinachomata hapo ni mikataba tu. Kama mkataba uliosaini wewe mwenyewe ambao utaonyesha kwamba asilimia fulani zitaenda kwa mziki, alafu wewe wameshakupa fedha zako tayari, basi inabidi tu ukae kwa kutulia. Mikataba kama hiyo haiwezi kurekebishika mpaka muda utakapokwisha. Pengine waga tunasaini mikataba kwa njaa bila sisi wenyewe kuona. Sidhani kama kampuni kubwa kama Ziiki Media wanaweza wakafanya upuuzi kama huo wa kuchukua hela pasipokuwepo na makubaliano. Kwa hiyo nadhani hii pia itamuathiri kwa kiasi kikubwa sana Harmonize. Tusubirie tuone mambo yataendaje, lakini Sara nadhani hakupendezwa na namna ambavyo Harmonize baada ya kumpata Kajala akamwacha yeye. Kufurahishwa na jambo hilo, that's why ameamua kuja na kumfungulia mashtaka. Nadhani Sara kama yeye ndo angekuwa ameridhia kuachana na Harmonize na akamwacha Harmonize, basi haya yote sidhani kama yangetokea. Lakini Sara the way ambavyo aliachwa kwenye mataa, nadhani alistaajabu ya Musa, akaona namna gani hapa, basi ndo amekuja na yeye ni kama ku revenge. Wapenda nao ndo waga wanakuwa maadui siku zikitimia. Kama ulikuwa ulijui, chukua hiyo. Mapenzi yanaleta vita, mapenzi yanaleta uhasama wa hali ya juu. So tusubirie tuone kitu gani hasa kitatokea baada ya mali kugawanywa. Maana kinachofuatwa right now, kama talaka tayari imetoka, kinachofuata ni kugawana mali. Maoni yako kwako wewe ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.